Alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nauliza swali, sheria ya dini inasemaje ukishampa mwanamke talaka na ameshaka eda, je, ni lazima kumpa kitoka nyumba? Yaani umpe sehemu ya mali yako, ya mali zako au pesa taslimu kama kianzio cha maisha. Hii kwenye dini inaruhusiwa au akishamaliza eda anatakiwa arudi kwao bila kumpa chochote?
Alhamdulillah, Sheikh Abubakar, sheria Waislamu wamelazimisha mwanamke kama ataachika talaka kwanza au ya pili, kwanza asitoke ndani ya nyumba.
Talaka ya kwanza au ya pili?
Ile ya pili ambayo mtu anaweza kurudisha. Na Allah Taala akasema katika Qur'ani, la tukhrijuhunna min buyutihin, simtoweni katika nyumba zao kina mama baada ya kumwacha talaka kwanza au ya pili.
Tayeb.
Alafu mwisho aya akasema la'alla Allah yuhdithu ba'da dhalika amra, huenda baada yuko ndani ya nyumba hajaenda sehemu mbali, Mungu atarudisha huruma kwa mwanamume na mwanamke, wa ghadhabu na hasira itaondoka, watarejeana kabla ya eda hajaisha. Lakini madama mwanamke yuko katika eda ya mume ya kwanza au ya pili, inatakiwa yeye amlipie hela matumizi yake mpaka eda aishe. Na kama anayo watoto lazima ambe matumizi wa watoto na matumizi yake, bado yuko katika himaya yake, ataamba masrufu matumizi wa kila siku, ambe lazima kula kwake, kulala kwake, mvazi yake lazima mume alipe, madama eda bado haja eda imeshaisha, basi tena huyu sio mke wake, ni ajnabi kwake. Naam.